It's a new episode. Episode 26. Moments.
In between.
Na mmeboeka man. Moments.
In between.
Moments.
In between.
Ndio hiyo tu ni leo ni on Thursday manze. Post hapo. Like, share, subscribe hapo kwa channel yetu ya Moments in Between. YouTube hapo nataka muendelee kusubscribe manze, tuko chini bado, tuko nyuma.
Mafans. Mafans mcheze na rada hapo hivyo. Last tuliwaletea guest hapo hivyo. Naona mmeperform si vile inatakikana. Though basi Kalivondo na ni Moments in Between. Episode kali.
Episode ngapi? 26.
Episode 26. Vitu mwecheche tu. Vitu mboya mboya. Ulikuwa unasema ati shule gani hiyo ilikuwa imechomwa?
Ndio nilikuwa najaribu find out hiyo chuo jina hivi. Though walikuwa na nini? Walikuwa wana riot juu walibadilishwa principal. It's all about the principal. Sasa walikuwa wameanza tu vita juu walipata hiyo barua. Sasa ni kama kwa dai prince wao aishie. Nimejaribu kufuata hiyo jina, kutafuta hiyo jina bado siike. But ilikuwa Kisii.
Nilicheki kitu kaa hiyo. Niliona sijui pia ile ni shule gani Mamokoro. Mokoro alikuwa analia watoto wao bado hawajarudishwa grade 10. Si ilikuwa ni story na ilikuwa ni ile story na watoto walipotea.
Wale wenye walikufa ile nini ban.
Bado hawajapatikana hadi sasa.
Ish. But sahi sijui nini na happen Kenya but hatuelewi.
But sasa
Sahi mashule hadi wamerudi chuo bado wanachoma. Kama sahi nikitoka hivi Kibuye napita hivi napata maboys wanapigana hapo wa Kisumu Bay. Nashangaa na wametumwa fee.
Kwa chuo.
Na wako na simu pia wana record na wanapigana. Si kama mse wa nini, mse wa tuktuk ameshuka tu na viboko. Na wameshuka watatu na viboko.
Wanafanya ufala. Hiyo ni ufala.
Chapa viboko ati wanasema wanajua na kiatu ati watu wa nje hawezi wachapa ati sisi walimu. Wamepigwa viboko, wamechapwa viboko.
But wakachapwa tu bado. Kunanga kiboko inanyorosha msee asikuwe straight.
An African man anasikia maneno na matako, viboko tu.
Lakini wasee hawafai kupigana saa hii manze.
Kupigana zi.
Kupiga mwenzako atadedi kwa mkono yako. Utaenda wapi sasa?
Kwani ndo mwambia kufa.
Sasa hata kuna watu wengine unamshika tu hivi kidogo na sha faint, sha dead.
Ye mbona amekuja kwa vita kana anajua atafaint.
Sasa mimi sijaipigana nyesa ukinyeka kwa vita buda.
Ama hujaipigwa.
Acha ufala.
Ami wasipiganangi. Lakini tukiwa kwa vita ya watu wengi, ai.
Watu wengi aje. Sasa wewe unatoka tao unateremka hivi chokora amekuambia lete ubag.
Siwezi enda vita yangu. Chokora sasa tunakutana naye nini?
Si hata kupiga na kunyang'anya kama hujui kupigana.
Chokora tunakutana naye.
Kwanza hapa tao machokoro kutana na wasee.
Wewe sema tu chokora mnakutana naye. Kama hujui kujidefend bana chokora atakufanyia tu kitu atadai.
Chokora lazima kuwe best yako.
Hiyo njia lottery hiyo njia. Hiyo njia uking'ethea ng'ethea hapo ukipita masaa mbaya unakaushwa.
Wewe sema tu ati hujui kupigana umekawia kupigana.
Usipokuwa na skills
Wala kwangi, hiyo nje kwangi machi ya machokora.
Apigwa hiyo
unakunga njia nani?
Wale ni maninja sasa. Wale si chokora.
Si ni machoko.
hiyo group yote hiyo.
Hiyo
Mtoto yote anaweza kunyang'anya kitu.
ama kupiga vibaya na watampata.
Wa nani?
Hata wakimpata yeye ni ninja.
Hicho just fuatangi manizao.
Mimi katoi kangu kakianza tu kutembea hivi kung fu ama boxing.
Kama taekwondo.
Asikuwa anarudia na zile kesi fulani ati yo leo nini nini. Anarudia na zile kesi mzae leo kuna mtoto amenichezea nikampiga bana. Mwalimu amesema tuende naye shule kesho. Niende mkipa basi.
Hiyo ndio kitu anafaa kuja kuniambia je, tuanze story ilianzia.
Yes, I'm raising my man.
Toyota kugeuka enda ataanza kugonga.
Haezi nifaa obviously.
Haizi.
Sasa ni mzae bana.
Anakuvaaje? Wewe unaweza vaa, uko na hiyo idea ya kuvaa budako.
Ukai mtu mzuri.
Azai.
But kuna boys wangu fulani ilikuwa ni jana. Alikuwa ananiambia ako na kuzo fulani wake bana, yeye huvaa budake. Umvaa
Ina depend na vile mna relate.
akisha nini zake zikisha kuna tu tai zake zilipuke. Yeye huvaa mzae wake.
Juzi ndo tuko mahali fulani tunakata bana.
Mbaya sana.
Naona boys wa huyu jamaa anakata na mzae wake. Niko like what the fuck? Umekaa na budako mnakata.
Anasema bado huyu ndo mzae jo.
Hiyo inakaa hiyo ni fun.
Na venye wasee hujificha wakikata hata wazazi wasijue mtu msee ukata.
Hapo amechukua mnganazi na mzae.
Wako tu na mzinga hapo.
Iko fun.
Wanapiga tu riba yeye.
Sasa mzee anakwambiaje kijana wangu?
Nafaa ulete bibi sasa. Hapa penye imefika.
Inafaa ulete bibi, pesa kidogo kidogo umeshika.
Eh, leta bibi.
Leta bibi. Unaona hii miaka yangu inaenda.
Pia unasema, "Hey, buda, nilete bibi na hawa bado."
Mzae. Hawa bado.
Anakwambia zai chorea.
Kaambia au utapiga tu lakini kuwa na bibi kwa nyumba.
But mimi bana ndo nilipata ati nimechelewa na mzae wangu ati tunanywa kutei.
Hiyo kitu ilini surprise bana. Hiyo haiwezi happen.
Ngo sasa ina hiyo happen. Juu yule ni mtu bana ako na.
Wewe inaweza happen. Ukishika do, mi haiwezi happen juu alishazidi, unanipata, but pia mzae wako bado wako.
But nikishika
Amisi zai.
kichele bie ai.
Acha ufala. Kwani wewe una mzae?
Zai.
Mbona unasema kitu unasema?
Si nimekwambia zai kumaanisha yuko.
Zae nini? Mbona umetoa M?
Ah, mimi nimekuwa raised na single mother mzai ni
Alidedi ama ako alitoroka?
nikaa alitoka Siaya.
Wewe pia unatudanganya.
Bata yako, si ndio?
So hujui budako.
Zai.
Acha uongo.
Uje mkiche.
Acha kutupima hapa.
Sijai. Sina kuchanua nini?
Acha ufala.
Bro wako
Zai.
Wewe kwani ulizaliwa aje?
wenzako wa pili watatu hajai cheki buda.
Sasa mimi najua mimi ndo first born but mimi sasa mimi na sizo wangu.
Wewe ni first born aje na ulinionyesha picha fulani uko na bro wako. Uko na bro wako fulani mnafanana.
Alipost, alipost.
Ule kuzo wangu mbigi but huyo sana nimegrow naye all along bro wangu.
Aliposta akisema tu ni bro. Tuje hii grow na bro msizi tu.
Mimi niko na sis. Eh,
Na huyu sister alitoka wapi? The same father.
zi different father.
Na sasa budako alienda wapi?
Ah.
Alitoroka.
Si, kusema tu kweli. Haujai kuwa unapiga tu lap hivi uka.
Yes,
Huyu jamaa tunafanana, wewe unakaa babangu.
Ama
sasa wewe si kuna wasee wengi wenye unafanana na wewe unataka kwanza kusema tu ah huyu ndo sasa mzee wangu sasa.
Hakuna watu wengi mnafanana nao.
hujai kuwa curious kuuliza mokoro ati yako wapi ama kuonyesha cheche yako.
Ah, tutaongea hiyo story.
Utaongea aje bana, time inasonga bana.
But
Kuna vitu zingine unauliza mzazi mapema mapema bana. Eh, rada rada rada.
wazee.
Juu unaweza kusema ati acha nitapanga nitapanga bana. Na the more unajaribu kupanga the more una get busier. Hata hiyo time ya kukaa na mzazi sasa upatangi.
Bado
Ndio mimi nikipatanga chance hata niende ushago bana, napika mshosho story yote naweza taka hata kumuuliza, mtu akiwa zile siku zenu nini nini, mtu akipata bibi nini nini. Nakupigia ma story unatoka huko korada at least unajua vitu kadhaa vitu nini nini nini.
hizo mastori naye ni lazima, hizo naye lazima ni nao.
Hadi kuna zile vitu hakuwa anakushow kitambo but sasa anaweza kushow bana, wewe najua saa hizi uko na wasichana wengi nini nini, akurushie ma vibe nini nini kwa advice. But ukisema utapangwa utapiga tu simu, shosho yako bana ako hospitali.
Akikwambia kuja umuone.
Ulikuwa mpaka utaenda kumbongesha. But hiyo time anako. Any chance ukipatanga kwanza na hawa wazazi sasa. Any chance ukipata wewe muulize hiyo kitu unatamaningi ati acha nitamuuliza baadaye. Hiyo time ukiwa na yeye hapo muulize.
Manze, hiyo time ako hapa hivi saa hizi ndio
Kako ona anaweza kujibu. Muulize hiyo time.
But ni kitu kisha
time ya kunini. Muulize rada kwani rada ilikuwa ni gani? Hiyo pia anza kwa tu na reason zake.
sasa hizo zake nayo
Atakwambia hiyo ya kufichangi.
Si pia atakwambia tu mimi nilikuwa nimelemewa tu kwa youth man hivi.
ziko tu saa
Sasa ningedu na kwetu hatukuwa na hii na hii na hii.
Eh, but wewe yako ni weird.
hiyo nani.
So like hujaona mzae tangu kinyonya.
Sorry, mimi sielewi.
Okay, pole basi.
But najua tu ni msana nicheki tu hata najua tu.
Acha uongo, hiyo sana basi ni wewe pia unamcheki.
Basi wewe ndo unamlenga.
Ah, mimi sijui. Mimi namlengaje?
Wewe ndo unamlenga.
Namlengea nini?
Si unamlenga tu utaki kujua story yake.
Na unatamani kupatana naye.
Tuendelee tu story nyingine.
Si ni swali tu.
Ndio wa mokora tora hii. Mokora anampiga tu menye.
Ati oya.
Iwa chango.
Hey bana.
Tuendelee tu story nyingine.
But we tuna respect decision yako.
Okay, you have a deadbeat dad. Yeah.
Kama umeamua ni hivyo.
Wewe kutuficha story, okay.
It's a decision.
Umeficha story ni sawa.
Sijaficha hiyo story.
Umeficha.
Umeficha bro. Hiyo ni vitu ilisha happen.
So long mzae yako.
Ako wapi? Hayuko in your picture.
Kama yadai kaya dai kuni, kaya dai kuniona.
Unajua kama basi naweza sema nikisema niende side za huko Pokot, najua nitapata huyu jamaa.
Nitabata ujanga. Ametulia tu hapa.
Ako najua nitampata.
Nimwambie rada si gay something ni nizidi.
Mimi ndo ule boy. But wewe unaona yako ni different, unajua utaenda kutafuta wapi.
Sinaenda kutafuta kwetu.
Na imagine sasa usha grow ushakuwa mse.
Si mimi niko na place najua ni home.
Imagine usha grow mse, ushakuwa mse mbigi alafu jamaa atoke, utamu accept.
Sasa mimi nishakwambia, yes, and choose life yake.
Achana saa hizi, achana saa hizi. Unajua kuna ile time, unajua the more tuna grow hapa mbele ndo the more sasa utakuwa una need mzae. Kuna decisions zingine
Unajua pia utakuwa kama yeye.
usijaribu kuwa kama jamaa.
Usijaribu kuwa kama yeye.
Acha ufa.
Usijaribu kuwa kama jamaa.
Usijaribu kuwa kama
Usihepe bana.
Ah,
yeye.
Usihepe bro. So umeona life ya msee kukuhepa. So umeona venye inakaa. Sasa imagine mleteka msee ukahepe.
Sasa wewe ukienda kwa mkidi wako tena atakuchukia vile unamchukia hivyo.
mimi sichukio jamaa, sana mchukia jani.
Si udai tu kusikia riba yake.
Unamchukia.
Udai tu kusikia story zake, siku ni hiyo ni chuki.
Nimekuwa mtu huyu ungekuwa ushamtafuta. Sasa hivi umekuwa free hizo miaka zote tangu madechu ungekuwa ushamtafuta, ungekuwa ushampata. Kama ungekuwa serious.
Au umejua hata kumjua hata kusaidia.
Ama Mogoro angekuwa ashakupiga clue anaitwa Samuel Otieno, tafuta huyu jamaa, unanipata? Ungekuwa ushawahi.
Hadi mimi ndo sijaamua bado.
Si ndo nasema Juu hapa mbele the more na grow hapa mbele hizi ndo miaka saa msee uhitaji mzae uko like zile hapa ningepigia mzae wangu ningemuuliza hii kitu angenisaidia.
Ni mimi ndo sijaamua.
But kaa na kuwezi uliza Mokoro ati
But wewe kesi yako ni different, hakumkiche. Hakukuwa totally.
totally.
Totally. Ndio sisi at least tumekiche kiche, imekuwa na sisi, tumepiga lap na yeye.
Alafu akaona bana hii mzigo nimeleta kwa hii dunia zinanilemea bana. Acha nihepe bana.
Kama
Sasa
Acha nihepe, hao ni watu wakubwa waweza jitegemea.
But inakuanga tu msepi, kila mtu akona reason yake kwa nini alifanya kitu amefanya.
saa zingine
So wewe as a person hufai kumjudge.
But unajua penye tumefikia sasa unaweza understand mbona mzee wako alihepa.
Si ndio? Ndo hata mimi nasema.
Mi hata wangu mi
life
Saizi ni the reason
uelewa like huyu jamaa alikuwa na fight vitu zingine zenye yenyewe acha namuelewa alijaribu.
kijana labda nini ilimfanya
Kama boys alikuwa tu amelemewa.
Juu mimi mzee
Ikabidi hata amerudi mtaa yake.
wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kumake it kwa boma yao, unanipata? As in, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuingiza stima kwao, unanipata?
Nare.
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza like kuwa na kazi, like ako na baiskeli. Wewe unajua kuwa na baiskeli hizo siku
Hiyo
baiskeli ilikuwanga ya walimu pekee.
ulikuwa kusema nini? Bwana, alikuwa na baiskeli tatu.
ilikuwa tu prome.
Baiskeli ilikuwanga head teacher ndo ako na
Anajibadilisha tu.
Budangu alikuwa na
baiskeli.
Kuna ka Black Mamba, ka Black Mamba new version latest.
baiskeli tatu. Alafu alikuwa ule mse wa kupiga mapicha. As in yeye alikuwa mse oh na ako anauza hizi mani za music hizi
Ni mjanjezi.
Kwa
zile vitu zilikuwa zinazungushwa, zile tape,
Cassette.
cassette.
zile zilikuwa na uzi.
Tape ama cassette.
Yes, ndo alikuwa anasukuma hizo samu, alikuwa mse on, as in alikuwa ule mse mkimnaweza taka tunatamani kuwa kama jamaa. Sasa hizo time tulikuwa tukikid fulani yenye sasa natamani kuhang na sisi jo life nini nini. Ikafika mahali sasa huyu jamaa si hatukurada kwa nini huyu jamaa ametuhepa. Hatukurada. So ndo nikisha grow grow nikisha kuwa mtu mbigi ndo nakuja kurealize kuna vitu huyu jamaa alikuwa na fight zenye mkiwa kidi hamwezi jua. Unaweza pata huyu jamaa anarudi tu ako on, amekula, ameleta food, but amelewa. Wewe hujui sana amelewa.
Kijana akona tu ngoma zake tu.
Anarudi tu amelewa, ni kelele, anadoze, kesho amechoka. Saa zingine hata muonangi.
Akikaa ni dakika 2 umemuona ameshughulika na zake.
Amehepa. So ndo nikisha grow nafika mahali na realize oh, huyu jamaa unaweza pata hata kama life ilikuwa fiti, unaweza pata kuna wase wa familia wanakufight. Ni aje huyu jamaa amejenga. Ni aje huyu jamaa ako na bibi na watoto, like familia yake ina
Inaenda sana.
so unapata hizi ni battles huyu jamaa ana go through but haizi washoka nyi watoi wake. So anazihold tu peke yake, unashangaa. Huyu jamaa stress itamuua, na asemangi ako na stress.
Unaona hiyo kitu ya kuambia mtu hii, hiyo kitu ya kuambianga tu mtu hii, sasa ndo ananifight mapema tu ajuange.
Alafu anawa isolate.
Is it bad that ni?
Inasaidia sana.
Mimi naonanga tu ni heri umwambie tu mtu hii, huyu ndiye adui wangu ajuange. Huyu msee ndio mbaya, huyu ndio msee.
Unajua ukishaisema hivyo hata uko free. Mtu wako akiona uko stressed atajua atakuuliza ama ni wale kina nani ama ni nini nini, ashajua maybe kuna reasons nini haja ya loan ya stima. Imagine akisha deni ndo anajua huyu jamaa alikuwa na loan ya stima, mimi si hatujaijua. So kuna vitu zingine ana holding tu ashow watoi. Alafu unapata maybe ndio yeye anaamua kuchuja bibi. Juu hizo ma stress mingi mingi nini nini, anapata anapiga bibi na watoto wanawachuja. Na nyinyi sasa on the outside mnaona huyu jamaa ni mbaya bana, ni aje anapiga bibi na watoto.
But pia inafaa tu tunaelewa
Kumbe kuna vitu ana go through za life tu zile ziko kando ni ati kuna watu wa familia wanamfight, kuna nini, kuna biashara zake zinaenda mbaya, maybe ako na kalon kanamsumbua, hamjaijua ako na kalon, hajaiwaambia.
yamenyamaza.
Inamkimbiza tu yeye peke yake huko.
Enda na struggle solo.
Ana stori zake.
Wazee washaanga hizo samu. Sisi ndio unaweza pata kidogo tunaanza kushare share shit.
Aba mimi sasa hivi nimeona grow na ndo najiulizanga hizo maswali but nasema yeah, nitamtafuta.
Lini? Hakuna bwana.
But
Kesho is not promised.
Hata labda ni kesho, hiyo ni
Kesho is not promised.
hiyo ni decision yako.
decision yangu.
But kesho is not promised.
Sikutaidai, utaona tu vile.
Juu mimi hata nilikuwanga najiambia nikinini, tuseme nikishamaliza shule nilikuwanga najiambia nitakaa hapa mbele sana nishike do fiti. Nirudi nikae na huyu mzae sasa nimuulize shida ilikuwa wapi?
Hizo do nazishika wapi?
Tukae tu mahali tubonge nimuulize shida ilikuwa wapi? Ati bado nang'ang'ana kutafuta hiyo do. Sisi mtu ililia huyu mzee huyu jamaa yuko. Hizo vitu zinakupiga like Jamaa si ningemuuliza tu kitu. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza nitamuuliza. But amededi, hakuna penye unaweza muuliza.
Manze, hakuna shit.
Hakuna penye unaweza muuliza.
Na hakuna pale utapata the true story.
Hakuna. Hata zile story kuna kitu unaweza utamani kumuuliza but hayuko, huwezi muuliza.
Unaweza no. Ama ukaenda kuuliza mtu mwingine uta feel ni ukweli.
Unapata
Unajua age yetu huko unaweza kana mzee wako muulize, kwani ulitoa wapi mokoro?
asema
Anaweza kuchapia, mamako alikuwa niko club ni nini akuja. Hizo story ni fun bro.
Utacheka tu huko.
Hizo story ni fun.
mimi nasikia za babu yangu na shosho yangu bana.
Sasa imagine shosho yake akikuchapia story yake, imagine sasa mzee wako anakuchapia story yake.
Walikuwa mamadara.
Inakaa kuwa dead.
Ni deadly.
Bana sasa ika uko leo chance bana, tafuta huyo jamaa hata si lazima hata mkwe close, but unamjua huyu jamaa nikimtaka anaweza tokea kwa shughuli yangu.
Inaweza kuwa funny upate ni jamaa huwa napitananga tu na yeye.
Manze Deila.
Ati ni wewe, ai. Yaani unanilenganga hivyo? Hey. But the more man, the more unajua msaki grow.
Ai.
Sema kutoka huku chini ulikuwa una need mokoro. But hii age sasa ya kustruggle na life, unaanzaje biashara nini nini hapo sasa unahitaji like masculine energy.
Yeah.
Unadilaje na hii stuff, unadilaje na heartbreak, unadilaje na hizi sama. Unataka saa father figure. Na usipolearn hizo vitu ama usipopata mtu wa kufunza, watoto wako pia watastruggle.
Atakosa hizo nini.
Unapata pia kitu sasa inarika.
Wata struggle mbaya.
Not in me, not in me. Si kwangu huku.
But mimi hiyo
Ina raisingi watu different.
lifestyle inakonga like ni mbaya jo. Juu mtu yeye anafaa kufeel hizo, anafaa kupitia mkono ya wase wawili.
Both.
Both. At least tukue balanced, unaelewa. But
But hiyo kitu unajua msee ufeel tu, unajua uko in that moment wewe ujuangi. Wewe unaifeeling tu sasa maybe ushapatana na msee wako na wazazi wawili uko like, ah, kwani unaweza piga budako kutumia do tena upige mamako kutumia do?
Hiyo kitu
Ai, kwani iko hivyo?
Ulikongo unashangaa tuko muse manze.
Damn, uko like what the fuck?
Tuko sasa tuko chuo. Unapiga moroko, ni arada.
Akishasema no ni hivyo.
Lakini uko na option,
No options.
option unapiga mzae.
unaelewa. Ukiga huko msee mjamu lazima asukume. Hata kama ni kioo.
Juu utapata unapata wengine wana communicate ati nani alikuwa anataka nini?
Na huyo akisukuma ambii huyo amesukuma. Achana hao. Mokoro wako obviously angekufi.
Ulimtumia? Atasema hapana.
Mimi mokoro wangu angenipea kitu hata mzangu atake kunipea angesema amenipea. Angesema sijampea, patia mtoto wako.
Ati ndo uongeze.
Anakuongeza.
Aje.
Mokoro anakufikia rada.
Upate in abundance.
Mzae ndo anaweza chesema huyo mtu nimempea 500 achana na yeye.
Upate in abundance. Wewe tu bana. Tena ufala.
Huyo ni kijana acha akae ngumu. Sasa kijana anaumia.
Ai, for real.
But saizi parenting, mimi na feel like parenting mimi bana. Bana. Sasa bana mimi nataka kuifanya differently. How time yao ilikuwa different, but mimi nataka kuifanya differently. Sitaki mtoto wangu apitie the same same shit yenye maybe mimi nimepitia. Nika struggle mentally, unaona. Nataka vitu zi change.
Unajua si sahii tungezaliwa kwa nini kona do, sahii tungekuwa na life different. Sahii tungekuwa na biashara. Like saizi hata hapa like for example, hata hapa penye tumekaa after kwa hii pod ungekuwa after hii pod ungekuwa unafikiria kitu different.
Uko sure ungekuwa na biashara?
Unajua sasa unafikiria venye uta make do.
Hiyo nayo ni true.
But do ikiwa unafikiria unaweza
Unafikiria vile hii itaongezeka.
Vile utaipanga.
kufikiria vacation ama unaweza fikiria what's the next business, what's the next nini. Thoughts zako sasa zita run different. Na huyu wa nataka nitoke hapa, sijui leo itaiva ama itaiva.
Niende nitafute. Niende kwa nani nisake hivi. Hey,
Unaona ni different.
But si unajua hiyo mentality hiyo naye sisi naye bana.
Sasa sisi pia tusipojitoa kwa hiyo loop, watu wetu tena watabaki tena wako kwa hiyo loop.
Tuko in a poor country. Ama tuko in a poor, tuko in the wrong place.
in the wrong place. Kenya iko na do, don't say ati Kenya tuko
Acha
Sisi ndo hatuna do.
poor.
kulaumu Kenya.
Kenya iko na do.
Afa unajilaumu personally. Juu kuna watu rich hii Kenya.
Personally.
Wewe mbona si among them?
Sasa uko located in a wrong place basi tuseme
Na mbona hao ni rich?
Hakuna location.
hivyo.
Ni responsibility yako kutafuta hiyo wealth.
Tungepata vile hiyo guap ina come through.
Ni responsibility yako kutafuta hiyo wealth. Usitoe sasa ukiamua ukae hadi ungoje ukufa, hakuna kitu itachange kwa maisha yako. Si utaishi au utakufa. Hata utaishi hadi 90 but hakuna kitu itachange.
Bana najituma bana.
Kitu tu utaacha ni poverty.
Najituma bana, usiseme responsibility yangu. Kujituma najituma.
Kitu tu utaacha ni poverty.
Sasa imagine maybe our grandfathers ama our fathers Maybe wamezeeka sahi, wamezeeka sahi.
Ungekuwa wale wamegrab mashamba. Sasa ungekuwa na waneka yako fulani pale
Saizi imagine hao walifanya aje?
Sahii tungekuwa naangalia tu ng'ombe zingine zikiwa hapo.
Hao walifanya aje wakakuwa na hizo vitu, hizo ma properties. Yenye sisi saizi tunakaza sana na bado tunaona ni ngumu. Hao walifanya aje?
Tutabia huko.
Yao si kitambo walikuwa wanafaitia tu, nguvu yako ndio ilikuwa inakutoa.
Hakuna kupigania. Kitambo walikuwa wanatumia currency ama barter trade.
Shamba.
Eh.
Shamba at first ilikuwanga nini yao.
But rates hizo time ilikuwa different. Kwa unaweza pata kiwanja fulani refu kutoka hapa hadi huko kwa barabara, mtu anamuzia tu bob.
Mm.
Haiko saizi shamba ziko na water design, mtu anakukatia kapisi fulani hivi mita unashangaa aje.
But hiyo ndio upate hiyo kichele. Mm.
Juu sasa hivi ukipata do, for example saizi penye tuko saizi, wewe ukipata do utajenga ushago ama utaendelea kuishi town?
Mimi najenga ushago.
Tuseme umeingia tu kama maziwa 50, maybe una receive tuseme ruabe roughly per month, ukishatoa hizo ma tax nini nini, uko na ruabe yako safi.
Mm.
Najenga ushago kwanza.
Ngoja mi nakuuliza swali, umeanza kupata ruabe, ulikuwa unaishi wapi?
Mm.
Ulikuwa unaishi mahali pale Manyata kwa nyumba ya tao 6.
Mm.
Nini unafanya ya kwanza?
Na hii 200 yangu.
Utachange
Do imeanza kuingia, maziwa nayo imeanza kuingia.
Si lazima uchange environment.
Unaenda wapi?
Lazima niende a better place.
Unaenda kwa nyumba ya pesa ngapi?
Maybe ya 15,
Mimi kwanza kama kuna kitu nimeshaanza kudu huko home, naanza kudu kitu huko na maintain tu kwanza, cheki.
Ehe.
Na maintain tu. Sa lifestyle ina change kiasi tu.
Huwezi change lifestyle in the same environment. Huwezi anza kuja kuja hapa na Uber, bro, umekuwa ukitembea sasa unakuja na Uber, wewe unatudharau hii mtaa, si ndio?
Unaweza. Ukiwa na ukuje seti unakuja au
Wewe unatuonyesha umeshika do.
kitu kaa hiyo.
Umeshika, lazima uchange environment.
Lazima ufiche.
Lazima uchange. Hata utatafuta maybe kama ulikuwa na bedsitter utasema acha nitafute one bedroom fulani, hata kasi area poshi, but ni nyumba different.
Unajua ukikuwa na
Ni area different.
unapata.
unaficha white.
At least hata uanze kufikiria different.
Sasa wajuange huyu kijana amekuanga hivi eh.
Uanze kufikiria, unajua ukiwa kwa ile same house, like thoughts bado the same, like environment bado, unajua ukimove kwa new house like unaanza kufikiria nafaa kunini, naweza buy wallpaper niweke hapa, naweza nini.
Mm.
But ukibaki hapo utakuwa tu unarudi kwa nyumba bado uko comfortable. Simu yako inakuanga pale, si kitanda ndo hii, si ndo hii TV, nini ingine nadai, kila kitu iko hapo, iko on.
Mm.
So umesema move kwa nyumba 10,000 ama 30 ama 20
Aya, 30
Mi kwanza lazima ni relocate.
ama 40,
Nikisha relocate nyumba ya 15,
nyumba ya pesa ngapi? Kama ni pesa mingi.
kani pesa mingi 15 Gs. Yote ni pesa kukaa na kufikiria kwanza vile na strategize na hii kichele ingine.
So hii kichele una invest wapi? Unaanza kujenga ama
Na invest kwanza hapa hivi.
unafungua biz?
Sasa hata naweza tafuta land naeka cribs hivi.
So unataka kubuy land.
Kuinvest, una invest eh.
Wewe uko na options za kubuy land. Land utabuy tao ama utabuy ushago?
Kubuy na kuinvest tao.
Unapotea sasa.
Na buy huku ni invest huku.
Unajua hii shamba naweza nunua tao na 1 million huko nani
ushago
So
naweza nunua huko ushago Siaya 2 acres na nijenge.
unaweza nunua shamba na hiyo pesa na hadi ujenge. Eh.
Idea yangu ni, unajua kwa nini?
Wewe unataka kujenga nini kwanza tao?
Unajua idea yangu ni gani? Since
Ya mimi nikaa nataka kuwa na apartment style.
Unataka kujenga rentals?
eh
Aha.
hiyo inaleta revenue, inaleta, si ati itakuwa tu 200,000 ya hiyo siku moja.
Unataka kujenga rentals na mshahara 200,000.
Si ndo uanze kuinvest kwa something inafaa ichukue duration ya some time, hata one year, 2 years.
Unajua ukianza kujenga rentals na hii do inamaanisha mshahara wako ndo ina fund mjengo.
Unaona? Nasema ukitaka kujenga nikisema nataka kuinvest, nitaacha mshahara wangu igrow for a certain period of time. Kama
Ina grow wapi hapo?
napata tu napata na save.
Una save. Ukisave ina grow.
Isina grow.
Hakuna savings grow.
Aya, aya, aya.
Umeweka 100K kwa M-Pesa, next week itakuwa 200. Hakuna pesa ugrow.
Inakuanga na interest kiasi.
Mi najua limit.
Hata bank haikupeangi interest kubwa hivyo.
Mi najua limit yangu kutumia kichele.
Kiasi
Bora nishapiga shopping ya one month.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Bora nishapiga shop ya one month. Unaelewa? Hii ndio ingine kwanza utakuwa unafanya nini?
So umesema lifestyle una maintain. Utaanza ati kuorder pizza, KFC nini nini ati kidogo kidogo.
Rent. Ah, kama uko na chakula kwa nyumba tunataka nini?
Kama ulikuwa kula maisukuma gonga tu tatu na
Kula tu
Hivyo tu normal tu.
sukuma ufike.
mayai yako kama ulikuwa unakulanga
Usianze kuorder order food.
Ah, easy.
Alright.
Mi kwanza mimi ni mtu organic.
Chapo tatu maragwe. Iko sawa.
Ama niingie hivyo nikule ugali skunye.
Uji na mahindi pale.
Eh, uji na mabuoni.
Iko on.
Unaelewa?
Mwanza kushika makeba bro. Pesa tutakaa nayo kweli.
watu ati Glovo na Glovo tu.
Glovo ni box tu za Glovo unajaza kwa dustbin.
But though nilikuwa nimeuliza hadi jambo fulani.
Glovo inakuja mara nne in a day.
Yeye akipata do mara hiyo akipata vile alipata job, nikamuuliza, "Wewe unaweza tamani kufanya nini ya kwanza kati ya kununua gari na kujenga nyumba mtaa?" Akaniambia watu wengi aliniambia kwanza watu wengi prefer kununua gari. Unaona?
Hata mimi naweza nunua gari.
Wana prefer kwanza
But ina depend unadu nini. Ka job yangu ni ya kutravel, sinunue gari, nimesave fare bwana.
Ana
Sitakuwa na kupanda matatu nikienda job. Ni quick, nimepanda, si haya sawa nakuja.
Okay.
Umesema Luanda sawa nakuja. Hiyo ni quick. Ndio maana ubuy gari, but hufai kubuy gari for starehe.
But yeye unajua alijenga cribs bigi three bedroom.
So alipi rent.
Seti alipi rent, anapiga anafanya kazi but anajenga huko.
Ushago.
Nini inaendelea tu kujenga.
So plan ni gani after kujenga hii nyumba?
Sai hapo ndo place maybe anadai kumove in maybe akiretire.
Juu pia sidhani kama unafaa kujenga ushago na bado uendelee kulipa rent town.
Asikana kama unafanya kazi huku.
Sijakata, but si niko na hii gari. Unajua mimi kama mimi for example mimi nikishika maziwa fiti, si ushago ni hapa tu.
Ah, ukiwa tu
Place ya 30 minutes, 20, 40 minutes, 1 hour roughly niko shughuli.
unakuja unakuja tao daily.
Mbona nianze kulipa rent? Tuseme nishapata maybe niko na bibi na watoto wawili.
Sasa tuseme situation yenye imekupata na hii na huku. Sasa hiyo lazima utakuwa tu na kuwe na nyumba huku na ukuwe bado lipe rent.
Familia yako itakuwa town ama itakuwa huko bado?
Hadi na move na familia yangu.
Utakuwa na wife na watoto wako wawili hapo.
Mimi na move na familia tu.
So nyumba umejengea nani? So hii kujenga ni wrong investment. Kwanza kama bado uko town.
It's not a wrong investment.
Ni wrong.
Lazima tu ikue bana.
Juu hii pesa unajua inaenda.
So unaweza ngoja pesa.
Juu mi ndo nijenge nyumba yangu ya kuishi, inamaanisha sasa history ya kulipa rent nafunga.
Ah, mimi
Sisi mimi naona tu ni jenga tu, mimi naona tu kujenga.
Sifai kuwa nalio ama ninunue ama si kuna option ya kununua nyumba hii town. Kuna option ya kununua nyumba hii town.
Unaweza nunua nyumba tao bado.
Nunua nyumba basi. Usikuwa unalipa rent.
Haina shida but
As in kwa monthly bills zako toa rent.
kuwa tu na nyumba nyumbani, hiyo ina matter a lot, inashikaga vitu mingi. Kuwa tu na nyumba nyumbani, achana na mambo mingi.
Unajua nyumba nimejenga ushago nitaka renovation.
Haina shida, iko
Nitaka nini, nitaka nini na bado siishi huko.
Haina shida bana.
tu, unaweza iacha tu hizo renovation utafanya
Na unajua ni vibaya sana kujenga mapema. Juu mimi nime experience msee amejenga mapema ile mchele imeanza kuingia, alafu maziwa ikaingia sana, dream house ikakuja. Na kuna kitu fulani nimejenga hapa. Tena inamaanisha nibomoe kitu nianze kujenga.
au bomoi sasa.
Napeleka wapi?
So unacheka kijana wako. Kwani utakuwa na watoto?
Hiyo kubomoa sasa.
Na nunua land place ingine unajenga.
Kubomoa nyumba sasa ndio inakuanga hiyo ndio waste
Hiyo
Wala kijana
sasa.
pia ndio kitu kingine niliona.
kikao. Unaacha kijana wako unaendea ine.
Si ndio unajenga ingine hapo.
Hiyo ndio kitu kingine pia niliona. Unaweza rush kujenga, alafu maziwa ingie vizuri.
Hiyo haijaharibika.
Upate nafaa ku
Kwanza unajua value yake, unaona place umejenga hapo, value yake ime increase. Hata ukiamua unauzia msee, hayo hautauza kama bare land. Unaona?
Huko home pia huwezi kosa jirani yako bora tu msichekeshe kichele tu hivi.
But ushago nayo kupata shamba ni rahisi.
Anakuzia shamba. Home ni rahisi.
But unaweza acha tu hiyo shamba, unaweza sasa unajenga pia dream house yako tu place ingine. Pia location tena tu ingine.
Hakunanga ufala
Juu mimi na feel hata stuff ya kuwa na ama naweza kuwa na nyumba Nairobi, niko na nyumba Kisumu, niko na nyumba.
Na uko na title deed zako zote ziko secured.
Naweza ishi penye nataka hiyo time.
zote ni zako.
Ukitoka hapo uende kama Kanairo, uko na shake, uko na nyumba umejenga.
Siendi tena kwanza kutafutana na nyumba ati yo nini.
Ati oh, place ya kulala, oh, uko na stress.
Unajua ndio kitu kula do ya wase wengi most.
Sasa kuna boys wangu fulani hapa hivi. Kuna crib zingine ziko hapa hivi ukipita hii base ya maziwa hapo Nyauri. Kuna hizo crib zilikuanga hapo hivyo kando ya church fulani. Hizo crib zilijengwa hapo kitambo lakini saa mwenyewe unajua kwangi huko. But nyumba yote alikuwa ameacha boys wangu fulani, akamwachia room yake. Though ile room yake hii ilikuwa imefungwa ameenda na key. Yeye ndiye alienda kwa ameenda na key. Sasa ndio akirudi anaweza ifungua.
But zingine ziko open.
But zingine ziko tu open, sitting room,
Yes, atuka
Hizo ndio nyumba huku kwa rentals pia.
bathroom.
Unaweza geuza upate kuliko ikae bure.
So jamaa alikuwa akikuja hivi. Boys ana changamka changamka. Boys ameingia. Anakuja na siku moja mbili tatu, alikuja meeting, business.
hizo keja si ziko hapa mlimani. Una
Kuliko ikae bure unalipata 12K ama 15K fulani una move. Ni on compound. But kupata hiyo deal haikuangi rahisi.
Haiendangi loss. Hakunanga loss. Vile saa hizi sasa biashara za Airbnb zimeenda Makasembo.
Maisha sasa hii biashara ya BNB nao ni tough.
Hapa Milimani unajua sasa inakuwa irrelevant.
sasa zinaenda kushuka bei.
Zitashuka bei huko ndo tutaenda sasa.
Uko na fatu sasa mnatafuta
Juu difference ni environment tu. Mimi sioni kitu iko pale Makasembo yenye ni furnishing tu, si nyumba inawanga furnishing.
Environment. Kitu different.
but mimi naona
Ya kukae, kwani ni gorofa
Si hata jana na achana na hapana.
mlimani iko best manze. Mlimani mimi
Makasembo iko better.
bwana? Huku kuna breeze bana, huku ni vumbi bana.
mlimani iko best.
Yaani nikwambie kwa nini huko ni better.
Huku ni maarufu bro, huku kuna miti na and stuff.
Unajua kwa nini Makasembo iko better?
Ati Javiu nini nini
View gani?
View, ambience, plus unaona pia sasa
Hakuna view pale. Ambience view, ambience
Mlimani bana,
nikwambie
gani?
Mlimani iko cool bana,
plus ni nini, plus nini pia iko
Milimani, mimi na support Milimani.
imetulia.
unaona pia plus wanaenda kujenga hiyo sasa wanajenga hiyo Moi
Ah.
Contractor we acha.
Stadium. Hii Moi Stadium. Unaona Moi Stadium shule iko karibu, lami, ukienda hapo Makasembo gate iko na yani wako wamejipanga unaona.
So mtakuwa mnaweza ona ball free. Ndio kitu nataka kusema. Sasa Milimani wamejipanga.
Kuna
Difference ni nini?
Nifanye kazi Mlimani, nifanye kazi Mega Plaza town, naweza view hizo area zote.
vile tu ukienda huko ndani utafeel.
Wewe acha.
Kitu tu maybe advantage wako nayo ni unaweza simama kwa dirisha na uangalie study kama hujalipa.
Eh.
Peke yake.
But unasema Milimani iko better.
Hey, iko cool, iko relaxed.
Mlimani iko better.
Huku kuna kelele za tuk tuk, pikipiki, mara mtu amepita na pikipiki
Vumbi hakuna nini.
But unajua ukikaa ndani ya nyumba ufeel hizo vitu.
inapiga bwana, una feel. Hapa kwa lami nayo unasikia.
Usikii hizo vitu.
Unasikia basi hata ukiwa hapo ukiwa ndani ya nyumba unasikianga tuk tuk ya kwanza ikipita tuk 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 tuk.
Ele ni ukweli. Zile hatuishi place karibu na airport.
Hey. Hata pale hapo ukiishi unasikianga ndege ya kwanza ikipita unaisikia.
Ndege imekuamusha na sauti na nyumba ina vibrate.
Eh, lazima utasikia hiyo kitu.
Zile yenye zinaingia usiku hivi. Utaeka tu macho.
Sasa hii nimeona kupanda ndege si big deal.
Kwani big deal.
Zilishukanga bei.
Wewe unaweza panda.
Si mimi nikipata kichele napanda. Nikitaka kupanda.
Utarekodi utupostie.
Ukipata, si ndio?
Nikitaka
But sasa huwezi panda.
Ukirekodi utarekodi utupostie.
nikiona na rekodi.
Utupostie.
Naweza jirekodi lakini si post.
Oh. So hujaipanda ndege ama ushaipanda but hujaipost.
Bado sijapanda ndege. Ndege nilipanda bana. Nikiwa nursery. Hiyo si nilipanda.
Chana zile mlienda primary kuangalia ndege.
Ile nilipanda ndege bana.
But ndege si big deal. Sasa kila mtu anaweza afford ndege.
Ndege ni
Maybe sasa difference ni maybe umekaa class gani. Uko economy.
Class, business class.
Uko
unasikia kuna na third class.
so classes ndo zinakudifferentiate.
Place wameweka tu regular.
Kama unaingia regular hapo utaona tu kila mtu. Loko ukienda unakaa unaweza watch.
Si bora tufike.
Pesa wewe.
Bora tufike.
Bora tufike hiyo time moja.
Bora jamu.
Kama tunafika in
Tukidunda kama
Sawa sawa sawa.
45 minutes.
ni kudunda tunadunda wote. Hakuna mtu wa first class hata dunda.
Tushashika kichele fiti. Tushashika kichele fiti unaweza afford hizo classes zote. Utapanda economy bado ama utataka kuendea zile classes?
Tukipanda na kichele ikiongezeka tunapanda pesa.
Bwana mimi nitaka kwa hii economy. Economy ndio inabamba bana. Ushaona hata kwa so ushaona places VIP venye ubo.
VIP imechill, imetulia.
Huwa inabamba place watu wa regular wako bwana. VIP
But huko nyuma ni za bamba na maribariba. Unapata msako tu
huko mzee ako serious, ako shughuli, ako biashara bana.
anajifanya wao baada ndo anatoka ameingia meeting maybe.
Bana. Ni nini bro, tulia. Huko tuna record, tuko TikTok.
But design wana treat watoka huko mbele ni tofauti na vile hata food hadi food inaletwa huku huko iko
Ni different. Pesa yako. Unaweza letewa wine.
Unasema no, not this one, not now. Anapita.
hadi choo.
Asiku pia kuna choto. Gonga huku.
Upate hiyo choo ya huko mwisho.
Ya huku lazima you knock.
Lakini mbona uende kwa choo kwa ndege na ni safari tu ya kutoka hapa hadi Nairobi?
Unajua kwanza ukinia yako hiyo shonde yako inaanguka nichi.
Ah, we acha.
Ah, uongo. Hizo vitu hazidundangi Hazidundangi.
Kwani ni train? Train ndo inakuanga hivyo.
Inafikanga nichi kama
Hakuna.
Hakuna, hakuna. Ah,
Hakuna.
ishakuwa debris.
Ah ah, ati sikia hadi ameita debris.
hakuna zi.
Bwana, train ndo inakuanga na hiyo ufala.
Hakuna.
Si ndege.
Ndege unasema wanastore shonde ya msee.
Si ikishuka wana cleaning.
Na yenye hadi siku hizi train pia hiyo ufala hii.
Iko.
Bado ya
Hizi train zipita hapa ushago hizi.
Eh, zinachilanga shonde kwa hizo nini.
Achana zile za tao. Zile ziuza reli.
Zile za
But huko reli hakuna msee anatembeanga hadi.
Hata unandoshe tu unandoshe ukiona chini. Ndio hii reli, ndio hii shonde yangu.
Ndio down.
Imebaki.
Mafisi zitakula usiku.
Eh, hizo mabadi zitashukula kula shonde at least. Ile masidi ilikuwa imebaki hapo isikie bie.
Zita grow.
But sasa unajaribu kusema ukishika do life yako is unafaa kuchange life yako design gani? Isiende sana ama kidogo tu ama
Hiyo inadepend na wewe.
Mimi na feel like nikipata tu do alafu nijue ni do yenye iko hapo na mimi.
Hiyo inadepend na wewe vile unajitaka.
iko hapo na wewe aje.
Haishi sahi.
Yaani like haiishi saa hii. Hata ikuje hata 5 years ni kidogo.
Uko nayo hata in 5 years time, 10 years time.
Hiyo inamaanisha umeinvest biashara italeta do.
Nasema iko design iko in 60 years to come. Hata 100 years to come.
Hiyo inamaanisha uko na investment.
Eh, si nasema hizi investment sasa like zimenishikilia like na change to lifestyle yangu totally.
Aje. Unajua tu ili change lifestyle different.
Everything. Like
Kuna ule ataamua saa yani kushika maboys wake ni kila club, kila club tutembee. Kuna ule mwenye ataamua saa nataka kwenda nione Diani, nione sijui wapi, niende
Ah, kushika mabwa.
kuna hiyo kuexplore huwa natamani.
wapi.
Kuna nye
Naweza tamani kuexplore places.
Wewe ni mgani? Wewe ni wewe wa kuexplore.
Eh,
Wewe ni wa Dorime. Acha tumwage NS, leta NS tatu.
ah, no. Lazima mtakunywa kiko.
juu sionangi fun yoyote.
Sionangi fun yote na kunywa tei, but in food mimi napendanga food sana. Naweza tamani nitembee different places.
So kushika do vizuri tutakuwa na tumbo hapo fit.
Tumbo plus maji maji pia kwa unaelewa.
Shingo imeenda. Mi naweza taka nitembee bana nijue karibu kila country.
Alafu nilisikia kufika USA ni 200K.
Yeah, depends, siko sure.
Inakwanga kwanza lazima ukuwe na do. Hiyo 200K ni account yako.
Visa before kwenda majuu si rahisi.
Lazima hiyo ni pesa yenye unafaa ukuwe nayo yako kusustain 200.
Bana na unafaa kuwa umejipin tu kichele fiti.
Unafaa kuwa na do vizuri.
Minimum ni 200.
Juu unaenda huko kudu, unaenda kuiba.
Unafaa kuingia huko kama wewe ni bosi.
Uko na do.
But ile umeenda ati kutafuta kichele, hata visa unaweza nyimwa. Unaweza enda huko kugeuke terrorist.
Hata ukienda kutafuta kichele unaenda na minimum hiyo 200 kwa account yako.
Ndio akuwe sure mtu ako on. Akai mhalifu, hajakuja kuleta distraction in our country, poverty.
Utakuja kuteseka ukule kuleta shida huko.
But huko mostly bana naona kama una agenda huko kwenda huko ni ngumu.
Kwani nini inafanyika World Cup? Nyinyi ndio watu wa mipira.
World Cup. Oh, hiyo game ya ilikuwa imefanyika ya Argentina na Egypt.
Hakuna Messi bado ndio goat.
Bana, lakini hiyo game
Sasa naona tu watu wakibadilisha mbuzi, watu wanabadilisha tu mbuzi.
watu wanabadilisha mbuzi.
Mara Roro
Wamejua ule mbuzi mwingine na kwanga FIFA Princess.
asha retire.
Ule nabebwa na FIFA.
Hakuna.
Juu wacha nikwambie one thing about Messi mwenye hujui. Unajua nani ni nini ina sponsor World Cup? FIFA.
Ni nini sema tu. Sema hizo ni zako.
Nini wana sponsor FIFA ni Adidas. Unaona? Na Adidas na Messi. Messi ndo nini wa Adidas.
Messi ndo brand ambassador Adidas.
Adidas. Na FIFA ni ya watu wana sponsor FIFA ni Adidas. Sasa unataka kusemaje? Watambeba awin hiyo World Cup. Na wanafanya unfairly. Hadi marefu wengi wenye wamechukuliwa ni Argentina.
Sio kitu inasemekana ni ukweli.
So ni ukweli. Hadi game watu walikuwa wanaona na macho ni ukweli.
Sasa nini ilifanyika kwa hiyo game yenye wataka kusema na favor nini?
So hiyo game ilikuwa ni fair design gani? Design ref alikuwa na favor one side of the team.
Alifavor nini?
So like Argentina ilikuwa inacheza watu 13 players 12 na ref. Design kulikuwa na foul za
Hizo ndo mpira mlikuwa mna watch saa 8 tukilala.
ba hata ilikuwa saa 8, ilikuwa saa 1.
Mimi najua ilikuwa saa 1 hiyo game, ilikuwa mapema.
Wali hadi nini coach wa Egypt alikuja akasema bana hawa sasa ni racist man. Design ni aje Salah amekula kwa box ampati penalty. Na jamaa kwa Argentina kameguzwa, jamaa kingine kwa Argentina kameguzwa tu kidogo.
Kama mwenyewe akikuja kanapewa.
Kidogo tu.
Kamebeba bendera.
Bana jamaa amefunga ball huko alafu wana cancel hiyo bao.
Hakuna bana, we complain tu.
But kitu mimi najua, kitu mimi najua,
Simuende mcheze kwenu. Huku ni kwetu bana.
Eh,
hata wabebaje huyo kijana ama wabebaje Argentina, hakuna place mnaenda.
hata beba. Mi hainisumbui. Mi kitu nilikuwa nataka Roro hajabeba World Cup.
Mimi kitu nilikuwa nataka Mbappe ndo abebe World Cup.
Haina shida. Haina shida.
So Argentina hakuna place inaenda. Alafu hao ni watu racist sana. Argentina ni racist. Inakuwaje mko World Cup na hakuna mse black kwa timu yenu?
Tuliwauza France.
Hiyo mimi nimekataa. Si mimi na stand with Africans, Egypt. Washatoa timu yangu nimeenda France.
Mimi bado niko Argentina.
Mimi siwezi msupport mzungu. Wewe wanakucolonize hadi na mpira.
Mi hakuna colonize mpaka mpira. Mi solo
Sikia mtu wa Man U venye sasa anaongea.
goat wake amebaki, goat wa
Sikia mtu wa Man U na amevaa nguo za wazungu hapa.
Agoto wangu hii
Yehe, ruka hiyo, ruka
ni ya goat.
ona hii.
hiyo.
Eh, hiyo ni ya goat.
Hii nimevaa kwa sababu ya nani?
Goat.
Hii team ina sponsor hadi black people.
Ruka hiyo tuone.
Unaona? Wewe niambiaje ni black man mgani kwa Argentina?
Damn.
Ah, wewe niambie tu kama iko nikupatie mimi menja yangu saa hii.
Mi nilikuwa na support
Ah.
Kwani udai simu ya huyu jamaa?
na support Argentina juu ya Messi.
Kauda hii simu yangu. Ah, unaona sasa umepotea.
Goat wangu all along nimekuwa mkini nikimpata kana anacheza ball bana.
Wewe umepotea.
Huyo ndo goat.
Kwani Roro alikuwa anafanya nini?
Roro. Roro na
Roro ni the greatest of all time.
Na kati ya watu wawili nani ako na naonanga wakiweka sijui mabao, sijui nini nini nini.
Roro ndo the best.
Nani ameshinda mwingine?
Simuulize ni nani.
Ballon d'Or nani ako nazo mingi?
Na amekuuliza about goals.
Ngoja.
Nani ako juu ya nani?
Juu ya goals ni Roro ako juu na mabao.
Ni Roro. Sasa ni Roro ndo ameshinda overall.
Tukianza confirm Roro ni
Caps, caps.
cup.
Roro ako na cups mingi kuliko Messi.
Cups mingi gani?
Messi ako tuna Ballon d'Or mingi kuliko Cristiano. Hiyo ndio kitu amemshinda.
But hizi zingine hizi caps za nini?
Hat-trick,
Mimi
Amemshinda.
Amemshinda na mahatricks.
naangalia position yenye Messi anacheza, naangalia position yenye Roro anacheza.
Amemshinda na goals. Roro anacheza position yoyote.
Roro ni striker.
7, 9, winger.
Na Messi?
Messi anacheza midfield.
Mimi anacheza tu place moja tu.
Ah, huyu hawezi tuambia shit. Wewe unataka kubishana na
Na imagine
Na
striker.
we
Hata mimi kasi ball, hata kasi ball mimi na support sasa Roro.
imagine we sikia.
Bro, huyu ni mtu ako na gas bro. Huyu ni mtu anaweza kimbia uwanja.
Sikia. Sikia.
midfielder anacheza, anafunga mabao.
Midfielder ni kungoja tu ball pale katikati ya pass, a pass, a pass, a
Katikati na sikia.
Hakuna bana.
pass, aunganishe mabao.
Alafu kitu moja mimi nafanya, mimi sitambui Roro.
Roro ni striker, anapewa bola anauza.
Unaona mimi kitu moja
Useless.
Wapi tungekuwa tunamjua kama angekuwa
sitambui Roro.
Fuck Roro bana.
nauza.
Unaona kwa sababu kitu gani sitambui Messi? Messi amecheza tu kwa Barcelona peke yake. Roro amecheza wapi? Sporting. Messi Roro amecheza usikie nikupa
PSG si Messi amecheza PSG. Acha tu ni bamba. Watu wa Roro ucomplain.
wewe sasa ndio kitu inakubamba.
Ukweli inakuja inaonekana hata vitu Messi anadu.
Hakuna vita na du.
Kitu gani?
Live.
Wamenyang'anya Salah bana. An African child bana. Alafu huyu ameenda huko juu kwa
Una
Unaileta pasa.
wazungu.
wewe sasa hiyo ni kutaka huruma hiyo.
Unakuwa personal.
Wewe ameenda huko kwa wazungu, ana support wazungu. Hiyo ni ungwana kweli.
Basi wewe una support kama hapa Kenya ndio una timu yenye hata una
Roro kona black roots.
Ngoja, hapa Kenya timu
support.
Hapa Kenya, hapa Kenya.
yako ni gani? Nataka kusema, najua kitu nataka kusema lakini sema tu.
Nataka kusikia. Sema.
Nataka kuambia hapa Kenya tu.
Sema, sema.
Sema, sema.
Tumesema hapa Kenya.
Siseme, acha kufikiria, sema
Hapa Kenya timu yangu ni Gor Mahia.
Sema. Sijai kusikia hata Gor ilicheza mwisho lini?
Juzi juzi tu hapa.
Hiyo najua ni trend but anasema juu ni trend.
Timu gani ilibeba cup nini?
Wewe ni timu gani ni gani
Mimi najua ndio maana nimekuuliza.
Si ni
ilibeba?
Mimi najua
Gor.
Sasa mimi najua.
ni Gor.
Si ni Gor.
Hata hujui timu yako ilibeba cup.
Na sinajua sasa ndio maana I support.
Boy inakula beating hapa nje imeduni. Popi inakula beating.
Si ndio maana
Oh, msijali, Popi ni security.
Kitu yako hapo nje.
Sikia nagotwa.
Fanya ufala
Wewe bana. Wewe timu yako ya Kenya ni gani?
Lakini
Mimi Kenya Gor.
Wewe ni mtu wa AFC.
Mimi ni Gor Mahia. Si ni ikienda kamba
Ilicheza mwisho lini?
ligi iliisha kitambo banana alibeba ligi bana.
Bwana, hawa watu wamecheza mwisho lini? Sasa swali tu nakuuliza rahisi. Mimi sijakuuliza ligi kama
hata
Last month.
iliisha ama iliisha.
ajui,
Last month.
What happened?
Si walibeba cup? Hiyo ndio siku walipatiwa cup.
Super proud ukisupport timu yako. Mbona unaisema shingo upande?
Mimi wa Gor bana. Huko
Mimi sina hizo vitu but in case tukue, mimi ni mtu wa Leopards.
but mimi
AFC Leopards.
Ingwe.
Sisi kawa
nataka bana Kenya hata bana next World Cup bana kuwe kwa World Cup jo.
aje.
Kenya nafaa ijitume.
Wache corruption tu.
Hiyo World Cup iko na corruption. Hatu need hata World Cup.
Juu imagine
Hatu need World Cup. Tuki support tu timu zetu za Kenya zinaweza bamba design. Hawa wase wengine sawa wame friendly.
zishashika, zishabamba ile design.
Bado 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 zilishika tu ile time Prezo alikuwa anaekelea kichele.
Una timu zetu zinajisikiza wanazi air kwa nini?
But saizi zimeanza kushika.
Si watu saizi wamenini?
Sasa ukifuatilia hizo nini stories zimeshika.
Unaona tukijenga hivi, unaona vile saizi ma stadium zinajengwa.
Kuingia
Waeke new infrastructure, waeke new systems, makamenje, hizo ma seats vile hapa hivi.
alafu zikuwe free.
Alafu zikuwe free.
Najenga alafu mnatuwekea tena tulipe aje sasa.
But wakati game kubwa kubwa wanaanza kututax.
Vitu zetu tena tunalipia bana.
Ai jameni, kuingia tu tena nilipe 500 nakata ticket.
Sika game inabamba.
Game hiyo ushuru yote amekuwa akitukata nini hizo.
Maybe niambie kuna hiyo saa.
Si pia si tujibambe hata mara moja moja.
Mimi sijui vile wewe ina work though. Naona watu wase wakilipa.
Nikato ile tuseme hizo vitu nikato uende jaribu kupiga simu mahali pale tao unapata msana kukataza usipige hapo picha. Sasa nipiga wapi picha?
Ndio upige picha kwenu.
Na hapa wajaandika no photography or no videography.
Ndio upige picha pale umelipia shamba.
Wewe si uko tu na maneno.
Ilikuwa ile time tulikuwa tao tukipiga picha pale karibu na Central Bank. Ule Sansa
Ay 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 ay
Huko
kupita na
ay ay ay.
sasa wewe endaje kupiga pesa karibu na bank buda?
Zi si tumetoka bank.
zi tushatoka bank.
Tunarudi hivi parking. Tulikuwa na do. Ah, si jamaa amesema before hii do tuanze kuweka kwa bills nini nini.
Sasa ni
Tuende nao content kidogo. Hey, boys wangu ni nani? Tafute pesa nini nini nini.
Kichele kichele.
Kumbe kuna ka polisi bwana. Sasa hii mtu hawezi tufanyia hiyo upuzi.
Kana tupimia. Mimi sasa Sansa kinifanyia hivyo najua hata napiga kelele.
nasema wakelelea nini?
Bwana akatukujia bana mna record hapa. Tukashangaa kwani tumerecord nini?
Nasema mwizi mwizi. Wanaanza nini mbaya? Nimetoka tu bank saa hizi nataka kuniibia.
Andaa kuchukua hii pesa yangu.
Hii pesa yangu yote.
Huyu jamaa anatuuliza mna record kwa bank.
Saa hizi ni mbaya, napiga nduru.
Tukashangaa hata tuko kwa bank, tuko nje ya bank kwanza tuko parking.
Tuko parking.
Ati mna record nini? Ati alichukua simu ama alichukua gani? Alichukua simu ya jamaa.
Alichukua menje ya miai mimi nilikuwa natumia hiyo time.
Ukipiga nduru.
Alichukua simu ya jamaa.
Alafu akadelete hiyo vida, nikashangaa tu na huyu jamaa rada yake ni gani.
Alafu baadaye atuambia ati tupeni thao.
Ati tao.
Ya nini?
Nikamwangalia tu nikasema tu
Alikula 500 yetu.
Singemwambia hiyo video umedelete ndio inaleta hizi tao bana.
Hizo bana saizi mtu hawezi tufanyia hizo
Hii
Ungemwambia hivyo bana.
upuzi.
shit msazi nifanyia saa hii.
Saizi mtu hawezi tufanyia. Tunazusha tu na yeye. Tulikuwa mafala hiyo time.
Hiyo time ni nani juzi?
Si juzi ilikuwa mbokta.
Si juzi. Hiyo ni kitu 2023 sijui ilikuwa ni
Nimeshangaa juzi buda.
Kwa wanyonge man.
kitambo bana. Sasa mtu hawezi tufanyia hiyo upuzi.
Na vile time ndo nilikuwa nimeshika ile menje yangu mpya. Ile imezeeka.
Ai.
Ndio nilikuwa nimeshika hiyo menje manze.
But wasa wasichukulienge advantage ya wasi wengine.
Yo, mapolisi wasichukue advantage ya wasi wanyonge. Mshike wahalifu.
Vijana kwanza.
Unaona Karana kushika ukifanya nini?
Msi anakushika tu ukihesabu pesa yako.
Amekuona tu hapo.
Unashindwa rada yake ni gani?
Nashangaa huyu jamaa shida iko wapi?
Anataka za chai.
Mbona umesimama hapo?
Sikuja tu aseme, nimeona umetoa si nipe za chai.
Mbona nikupee kwanza za chai? Za chai hutolewa kama umeoffer service. Wewe hujani offer service.
Si amepea security umetoa hiyo pesa yako.
Security gani? Mimi nilikuwa safe. Wewe kwa nini kuna mtu alikwambia siko safe?
Soloka kwa kando yako na bunduki anakupea security.
Acha bana. Mimi sasa naweza ruka na polisi vibaya sana. Watu wanapenda kutupima na kutuzoea kwa vitu za upuzi. Juu amebeba tu gana ama hiyo uniform.
Uliza na
Sasa hata mimi siogopangi uniform.
Hadi mimi sahii bana.
Juu anatumianga kitu ka advantage bana. Ati ama twende station, twende station bwana.
Kuharass.
Juu anasema ati mtoto anajua akisema hivyo kijana atoe pesa, atoe maziwa.
Atoto tu ndani. Au na mpango. Tuje tu ndani.
No, ukifika huko ndani unageuziwa kesi. Ukijaribu kujitetea unapigwa bana. Kwani nadanganya? Afisa afande nadanganya? Huyu kijana bana.
serikali ni mwongo eh?
Siaishikwa na mafala. Upate wako njaa kwanza.
But na mambo ya ati Karao anasema serikali, serikali. Si serikali ni sisi ama fans.
Si ndo serikali.
Bwana, mimi ndo nafanya kwanza uko na kazi.
Ndio serikali.
Mimi ndo boss wake. Mimi ndo boss wa Sanse. Mimi ndo nimempiga hiyo mboka. Na bado mimi ndo natoa tax yangu kum.
Kumlipa.
Sasa mbona ni harass? Si mimi ndo nafaa kuni protect.
Anafaa kulinda we ni pesa.
Si ni police service.
Alafu ano tu umekuwa kichanga pesa kwenda kulala kwa mchanga nje.
Bana.
Ati summertime.
Nasikia hata madenge wengine waliachwa huko.
Wewe mbona umekuja huku na una do?
Sasa ameenda na boys.
Yeye alienda kufanya nini huko?
Nasikia boy fulani kwa anasema ameenda na nguna huko. Kuna na nguna ameweka ngede yake, amepeleka nguna huko, amemtolea kinywaji. Alafu time anadai
Kurudi nini?
kupiga shughuli, denge anazua.
Aya ya.
Anazua kwa nini?
Adai.
Bwana.
Ati kwa nini?
Si ashafika, yeye ashajibamba.
Kwani huyo kwani anasema huyo boys kwani?
Hata kama hata unaona hata kama unanyesha utanipatia. Ungebaki home bana. Hapa tumekuja kudu. Hapa ni usherati imetuleta.
So wewe
Wewe umekuja ukaingia lodging, umekuja kufanya nini lodging?
utoke na boy uende hapa huko umeacha boy wako hivi.
Umekuja kufanya?
Si amekuja kwa offer service.
Wasichana wachenge kutupima bwana.
Lakini
Wewe mwache kutupima bwana. Wewe umekuja kudu.
Anataka wewe anataka boy atumie kichele, alafu yeye anini bu.
nikubebe tu, nikubaie chakula,
Ni kuspoil tu bure.
Boy
ulale tena tu safe. Tena nataka kuni tu bure.
alisema alimwacha huko.
Madem pia wanaonga. Hiki kitu nimekuomba hata moso wewe ndio unaenda kusele.
Boy alisema alimwacha huko.
Mimi hata kusele tu naenda kusele ni ile nimegamu. But hakuna kusele ingine na sele.
Dakika 2 tu.
Alafu wewe nimekufanyia hizi vitu zote alafu bado nakuongezea dekilo juu nakataa aje.
Una marinate.
Tunakuongeza.
Nimekuongezea si nimekuongezea dekilo juu.
Umeongezea hadi
Alafu nasikia hiyo choche place Summertide ilikuwa machoche. Nikaona ingia hivi tao.
Nikaa unaenda Kibos. Alafu ushike route ya Kibos.
Uende huko ndani ndani huko ndani ndani za huko. Alafu imagine mtu amekuacha huko na bado hujafika tao.
Ndio upate hata place ya kupanda gari ya kurudi Nairobi.
Ya kupanda gari tena.
muda kwa huku kuna simba.
Bana fungua mguu, fungua mguu for your
Unafungua.
Wasa alikuwa analala kwa beach mtu wangu.
safety. For your safety. Niliona hizo vitu wasa wamelala kwa mchanga msee. Si uko na bed kwako ungechill.
Sasa amelala kwa mchanga manze. Alafu
Alafu unarudi uko huko unatupigia ati Stone saidie 5,000 hapo nitakurudishia nikirudi.
Ukienda form plan kwanza buda.
We acha.
niko na hadi mavida za bana kwani niko naona mavida za maubuoti jo.
Ah, sasa wako wengi.
Ya watu ni wengi saizi.
Na sasa wanakuja open tu wana
Ni same tu na saizi tukienda kukata ile chuo, ile place inaitwa Stephanie what?
Stephanie Branley.
hapo juu.
Madem bana, wako na madem bana.
Kwa made
Malele ni wengi.
Ni wengi hata bana.
Hapo unajua wameform community. So wameform community.
Dem na dem yake, dem na dem yake, dem na dem yake.
Wameform ile community wamekakaa in groups.
Kwani si wanaume tunaenda wapi?
Ni new generation tu.
vitu zinaharibika.
Na inakaa tu kitu normal.
Vitu zinaharibika.
Vitu zina change.
Hadi dem anakuambia mimi ni bisexual, uko like, tangu lini?
Like ame accept.
Ati ndio huku.
Unajua hiyo kitambo kwa African community hiyo ukisema ati wewe ni dem na wewe ni unaingiza unakuwa warrior.
Ati mimi napenda maboi na madem.
Enda upigane.
Basi udedi kawana. Enda upigane.
Inafaa hivyo.
Enda upigane. Si wewe ni mwanaume.
Mbona uko na mrija?
Uko na nguvu.
Si wewe ni mwanaume.
Unataka kuwa mwanaume.
Enda upigane.
Hadi tuna mwingine tuko tu hapa amebuy box saba na unajua vitu nadhani ni uongo.
Bana. Alafu ameweka kwa mfuko jo.
Unaona ile box hadi iko na zile box ziko iko na ile nina
Na blada.
Hiyo blada ya hapo juu imeshika bendera.
hiyo zi kuja zimeandikwa maybe
Calvin Klein.
Calvin Klein nini hizo. Ako na hiyo boxer. Unajua hiyo story ya boxer mimi udhani ni uongo.
Sasa amekadi kwa mbosho hivi bana, ni dem.
No, ako nazo amebuy karibu tatu ako hapo ako like. Mama tulia, tulia, relax. Watu ni wengi bana.
Na shida ni is it parents ndo analegea ama ni mtu mwingine?
Ni parents ndo amelegea jo.
Ama ni watu wameamua
Si parents.
Juu
Hiyo ni personal decision.
hiyo ni personal decision, hiyo ni choice.
Hakuna mzazi hapo.
That's a choice.
Juu mostly ni wanafunzi. Wewe sio umetolewa, umetoka huko Siaya. Mostly hawa watu kwanza umetoka ushago.
Kama wewe ni msichana.
Ukafika town,
uko na vitu wenye hujaifanya.
dema akakatia akakuingiza box. Kwanza dema anakatia aje anakuingiza box. Kama udai. Ni katu gay akuja kukatia kuingiza box. Wewe utaingia box.
Box.
Ati niambia nilikatia kanipost.
Mbona ge mbona
Hey, Osto, si ulikuwa unataka.
ni kitu tu ni acha bana.
Aje akakumwagia salad. Akapiga kitu.
Hiyo ni maamuzi ya msee.
Hii ni personal decision.
Hakuna
Personal decision tu.
maamuzi ya msee.
Everything that msee anafanya ama anafikiria ama ana make that decision, hiyo ni
But mimi mtu yangu hawezi kuja kuniambia maybe.
but hizo ku change feelings na hormones, man.
Maybe kama uko na hizo physical appearance, hiyo ndio tunaweza kuallow.
Maybe hata kama wewe ni boy unaniambia unaongea ka dem.
Hata kama uko na physical appearance,
Hiyo naelewa, hiyo ni kitu mwenye haiwezi change, hiyo ni wewe tu. But sasa ufanye hii shughuli real, for real.
lakini hata kama uko na hiyo physical appearance, semeni uko na jegi.
Hiyo nao tunakuelewa. Hapo nao ukisema na feel mimi ni dem, hiyo nao tunakuunderstand. Ama dem, ama ni dem dem, but ako na hizi anakaa boy boy.
Usifeel.
Hiyo nao tunaweza kuelewa like maybe hizo hormones ni mingi. But sasa we dem uko straight, mtu komba na kukatia unaingia box.
Lakini unataka kwa kitu different.
Wewe si mambo yako yafaa
Bana, hapana.
Kwa hiyo mtu kombo anafaa kutafuta mtu kombo.
tuchunguze. Uko tu straight fit hadi unachana na boy wako unaendea.
Hii life, hii life.
Unajua sasa ni tricky design hata kupata mademu wawili pamoja. Kwanza kwa una date wewe unajipeleka hapo unataka kurusha mistari.
Mimi naona tu nini constitution ikuje tu na rule ingine. Kigo against zile rules za Bible, unachapwa viboko hadi unarudi.
Zi
Hawa watu wanataka kulegalize hii kitu wewe unadhani watanini?
kuna
Hadi unarudi on kwa nini?
Hakuna.
nasikia sijui inaitwa sijui by what hiyo law mwenye vile wali introduce Christianity, wali introduce hiyo law ya if you are a Kenyan man unafaa only marry one wife.
Hiyo hakuna.
Iko.
Zinarudi.
Hiyo acha tu ikue.
Iko.
Hakuna mambo ya polygamy.
Babu yangu hata kuwa na wife mmoja, sasa Kenyan man
Sasa ndo nasema
Sasa mambo ya
aje.
vile walikuja wakaintroduce hiyo law.
babu yako hakuna sahi.
Ndio maana wakaintroduce marriage ya one partner.
Ni yao. Mbona niwekee law kwa feelings zangu?
Juu kitambo si ulikuwa unakam, si ulikuwa ukienda kwa community unapata
Mimi ndo nataka bibi watatu, si mi.
Wako tu tabia mbaya.
Niaje rule itanizuia kutaka bibi watatu na mwili nataka bibi watatu?
hiyo ilikuwa ina apply mostly kwa
Hakuna
Zii.
cities.
Aje.
Hawataki wasee wa populate.
Bwana, kwani Bible inasema aje?
Bible inasema populate.
Go ye, go ye, multiply and fill the earth. Alafu sasa wewe utakuni
Yeah. Abu acha niangalie hiyo Samu. Hiyo Samu nadhani niko nayo.
monogamy naye haiwezi. Kwanza hapa mbele penye tunaenda haiwezi. Haiwezi.
Sasa hiyo haiwezi.
weza so long unaweza lea.
Lea, weza bana. Wewe jibambe.
Sawa.
Hakuna rules. Hizi rules ni watu tu walimake. Wewe ndio unachagua zenye zina work kwako na zenye haziwork kwako. Kiamua rules zote ni zako basi utaikuwa umejilimit.
Ukianza kufuata rules zote bana
Utajilimit bana. Be a free man, be a free agent, live life. Juu ka rule haiwork na mimi nakwambia, hiyo nayo haizi.
utaji
Ndio ni rule but kwa nini yangu haiwork. Kwa environment yangu na haiwork. Lakini sijakataa.
Hii kitu haikuji.
kwanza zile rules zinashika chakula. Mimi sitaki hizo rules.
Ati hufai kula sijui katikati ya usiku. Nani alisema? Mimi nasikia njaa katikati ya usiku. Nifanye?
Uko njaa bana, tumbo inataka na ndio ile chakula ati hufai kukula.
Nifanye nini? Ati hufai tu kuamka hivi uanze kukula bwana. I should eat.
Hiyo ni nini?
Ati hufai kula sijui mayai sijui saa ngapi.
Unafaa kula.
Hizo kwanza kuna hizo vitu za ukiingia TikTok unapatana na hizo vitu ati sijui when an egg reaches the stomach sijui nini nini nini, anaanza kuonyesha hizo vitu zenye zina happen kwa tumbo bana. Fuck that.
Oh,
Fuck hizo vitu. Fuck hizo vitu. Mtu akule venye anadai.
niliona watu wa SDA ndo ati ikifika on Friday si hata kula nyama.
Hakuli nyama.
Ikifika 6 hawapiki.
Bwana, nani alisema? Unajua
Mpaka kesho tena 6, 24 hours.
ukifika mahali hiyo kitu ina corrupt akili bana, wewe ni fala.
Hadi ikifika on Friday 6 hours.
Wewe ni fala. Juu tukikuuliza mbona upiki 6, reason yako kutopika 6 ni nini?
Mambo na sasa mimi hata ndio niko.
Hakuna reason, hakuna reason.
Ikifika 6 hakuna kupika mpaka kesho 6.
Hakuna reason. Juu mtu akiulizwa
Sio chakula yenye ushapika ndio utakula, na kama uko umepika hakuna kupika.
mbona una fast, wewe unaweza sema na fast, maybe na fast ya maybe kuna job inakuja na fast ya na fast niko in prayer. But wewe mwenye sasa chakula iko hutaki kupika ati juu pass sijui rules za kanisa yenu zinasema usinini.
Usidishi, usinini.
So una obey the
Kufe njaa.
Mimi kwanza
Sabbath.
Bana pika.
nilikuwa na beshte yangu.
Unapofuatia day
Bana.
Nilikuwa na beshte yangu fulani, alikuwa anaitwa Masla, tulikuwa naye Raima. Alikuwa anaishi na mzae wake. Wanatoka huko Isiolo. Alikuwa anaitwa Masla Guyo. Sababu alikuwa akifika siku za kufunga za Waislamu.
Kufunga.
Ai, kijana anakuja mtaa. Tunapiga naye sembe mbaya. Anasema tu wala yeye kaka mzee wake jo.
Anarudi mchana
Adedi.
Juu
ananikame kwa
Si.
hata kufunga watu wao wako wala kufunga.
chakula.
Kama uko ile age una feel unaweza funga, unaweza funga. But kama una feel ni ngumu kidogo usifunge.
Kama wewe ni pregnant woman hufai kufunga, lactating mother.
Hata kwa watu wakubwa. Kama uko na kazi, kama uko na nini, we kula bana.
Kuna piga shughuli.
Bora uta revenge.
Mimi hiyo kufunga naye kufast, mimi naweza fast.
Wewe unaweza fast. Unaweza fast like willingly jua ama una fast jua hakuna food.
Mimi bini fast the whole day.
Willingly naweza.
Ayo sto, uamke tu useme ndio mkate na Blue Band but siguzi.
Nasema tu leo na sitaki kula.
Uongo.
Mimi na fast.
But fasting inasaidia mwili in any way. Inasaidia mwili in which way?
Like una lose, unasaidia mwili burn fats zilikuwa zimeaccumulate, there are a lot of fats in the body. Zile zimeaccumulate unnecessary. So ukinyima food hiyo ndio inatumia kudigest na kupa energy. Ndio maana mtu asipokula atakonda. Juu mwili ime digest hizo vitu zimekuwa nini. So ukiona una gain weight sana pia unaweza amua kufast. Unaweza amua kuwa ndio unaonanga mtu anaamua kula one meal a day. Maybe ama anakunywa tu maji peke yake. Fast haimaanishi sasa ukuli totally. Sasa una fast but food haukuli, ni maji unakunywa.
Water and fruits.
Water and snacks.
Juu hutaki maybe wewe sasa umeshaeka snacks.
Snacks hapana. Snacks inaharibu mwili.
Wewe unakula.
Water and fruits.
Ukula bika
Sasa hiyo umesaidia mwili nini?
energy bana.
Ina depend na reason yako ya
Hakuna.
Energy.
kufast though.
Mimi nikifast
Ukula ndizi ni the same na kula nini unga.
z hapana.
Sio sugar tu.
Sugar ya maembe ni tofauti na sugar iko kwa biscuits. Sugar iko kwa biscuits ni ile sugar iko saturated, washai process, iko harmful.
Washai process, washaeka mabibi.
But ile sugar ya maembe ni sweet sugar, sweet sugar.
Harmful aje.
Wewe jua tu ni sweet.
But it's all about carbohydrates, bro. Si ni carbohydrates zote na hakuna mambo ya sweet sugar nini, hakuna.
Zi hakuna. Sasa unasema kukula biscuits inakusaidia sana than kula maembe.
Si ati inasaidia, just for energy.
Sasa huwezi kula fruit, unaweza kula biscuits.
Oh, nangi watu wa jeshi wanatumianga hizo army biscuit wakifast.
Kwa nini?
Au wako hardship.
Kwa nini? Sina sijibu swali la kuuliza, kwa nini wanatumianga hizo?
Energy inapatianga energy alafu unaweza, yeah, unaweza go long.
For sure hiyo ndio reason. For sure.
Yeah.
For sure army.
Yeah.
You are lying in front of these people. You are lying.
Hata kazi imebeba bunduki na waambia for sure, yeah.
Okay. Man, subscribe, share, like.
Subscribe man. Tutaletea next time guest tena ama tulete part 2 ya season ya episode
Part 2 kama episode 25.
24, 25.
25.
Chief.
Ni venye shughuli zimekuwa mingi.
Msikize story ya bado ya jela, mkitaka kunini mcomment hapo hivyo.
Hii
Tunaletea tu vitu moto moto.
vitu mwecheche.
Vitu mwecheche. We out. Unasemaje kijana?
Bwana, na tunawaletea vitu moto. Sijui jamaa anaitwaje. Kuna huyu jamaa ametokea siku mslow.
Oludhe ama mgani?
Ati tap into the future.
Sijui kuvaa kala, sijui ndio nini, ati Joma alivaa kala, sijui usikuwe mslow.
Oh, huyo boys man anasema ati saizi mademu anapenda watu sura mbaya.
Anasema aje jamaa?
Sura naye pia ako nayo sura ingine.
Lakini mbaya. Saizi bana, saizi bana. Usijangushe gangster points jo. Saizi mademu anapenda watu.
So mnataka kujifanya masura mbaya.
We siwezi.